Mheshimiwa Rais, dira ina shabaha 18 zifuatazo kwa haraka kabisa. Ya kwanza na kubwa, Tanzania kuwa na pato la taifa lenye thamani ya dola za Marekani trilioni 1 na wastani wa pato la mtu mmoja lenye thamani ya dola za Marekani 7,000. Kwa hivyo range ya Benki ya Dunia ni kati ya 4,516 mpaka 14,000. Wataalamu wetu wamekaa wakachambua wakafanya modeling. Na Mheshimiwa Rais, hizi namba zikushuka tu, zimefanyika modeling, wataalamu wa serikali, sekta binafsi, zikafanyika validation kwa kutumia wataalamu mbalimbali wa uchumi wa ndani na nje ya nchi. Hatimaye ikafikiwa kwamba kwa hali yetu ya uchumi ifika mwaka 2050, tukifanya bidii kubwa, tuna uwezo wa kufika dola za Kimarekani, uchumi wenye thamani ya dola za Kimarekani 7,000 kwa mtu kwa mwaka. Kwa thamani ya leo dola 7,000, Mheshimiwa Rais, ni sawa sawa na shilingi milioni 18 kwa mwaka au shilingi milioni 1.52 kwa mwezi au shilingi 50,000 kwa siku, kutoka hali ya sasa ambayo ni dola takriban 1277 kwa mwaka sawa na shilingi milioni 3 mia 320 kwa mwaka. Shabaha hii ni kubwa, lakini tumejiridhisha kama alivyosema mwakilishi wa sekta binafsi kwamba tunaweza tukafika uchumi huo, na Mheshimiwa Rais uliridhika kwamba twende nayo hii namba.
Habari hii inatokea jijini Arusha, inahusiana na hoteli ya kimataifa ya Parrot Hotel. Hoteli hii ina hadhi ya nyota 4 ya ukweli iliyopo Kaloleni jijini Arusha. Jengo lake ni la ghorofa lenye floor 13, vyumba 116 vya kulala vyenye hadhi tofauti tofauti. Hapa kuna executive suite, junior suite, executive, standard bedroom, double deluxe na twin bedroom. Parrot Hotel ndani yake ina migahawa miwili, mmoja ni maalum kwa ajili ya kupata kahawa za aina zote. Sehemu ya pili ni ya kupata chakula pekee. Hapa kuna bar maalum yenye swimming pool iliyopo floor ya 3. Kuna kumbi za mikutano kubwa mbili na kumbi ndogo ndogo kwa ajili ya vikao. Katika Afrika Mashariki, Parrot Hotel kwa sasa ni hoteli ya mfano kutokana na ubora wa huduma zake.